Tangazo: mimi Martin White Rusinga almaarufu Tinwhite pamoja na kampuni ya White Films, chaneli yetu ya White Films YouTube, tumetoa idhini dhamana kwa watu wa Umoja Movies Company kusimamia kazi zetu zote huko mtaani na library zote za Tanzania, sio kwa ubaya, kwa ajili ya maendeleo ya kazi zetu. Asanteni sana.
Siri yetu, siri yetu. Ni kweli nauma kwa moyo machungu nkifikiria, sababu kujita ujasiri mabaya kuyafumbia. Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha raha. Siri yo, siri
Pando, naomba unipe sababu za msingi zitakazonifanya mimi nikuelewe. Kwa nini umembaka Sisteli?
Unajua Shiva ndugu yangu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho na wala sijafikiria kufanya ujinga kama huo na sijatarajia kuja kufanya kitu kama hicho. Dadako ni dadangu mimi, kwa nini nimfanyie unyama kama huo ndugu yangu?
Kwa amekusingizia, sio?
Unajua kama utachagua kuniamini, basi unaweza kunielewa nini namaanisha. Ila kama hutoniamini basi hapa tutakaa tutapata jibu la maana.
Nikuamini? Oya wewe man, nisikilize kitu kimoja. Umeniona mimi na usela wangu wote hapa mtaani hapa, sijawahi kumbaka dada wa mtu hata mara hii. Alafu wewe kitobo tu mmoja katika namba, wewe haupo hata kwenye namba D. Yaani wewe ni namba E. Unambaka dada yangu mimi?
Tenga mume wangu, mambo yanazidi kuwa magumu, mi sijui nifanye nini. Kila kukicha mambo yanazidi kuharibika.
Kwanza nyamaza, alafu pili futa hayo machozi, kisha jitulize.
Lakini Tenga,
Fanya kwanza kama nilivyokuelekeza.
nakusikiliza mume wangu,
Kabla ya kuruhusu macho yako kububujikwa na machozi, inapaswa ujiulize kwanza, baada ya kunyamaza utakuwa umetatua nini? Maana changamoto zinapotufika inatupasa tutafute utatuzi, na machozi sio solution tunayoitafuta.
lakini naona kama mambo yamenizidia. Mambo kwa upande wangu yanazidi kuwa magumu. Hata watu ambao niliwatarajia watanipa msaada nao sasa hivi wanazidi kugombana, na kibaya zaidi sasa hivi shetani ameingia katikati yetu. Hata Bena haniamini tena, anazidi kunitupia lawama.
Oya wewe.
Ah!
Ndugu zangu, mbona mnapenda kunionea eh? Kwa nini mnanitesa kiasi hichi? Nimetoka huko nyumbani, Beda amenipiga kama ngoma, amenishambulia mimi kama mwizi. Nakuja huku naye bado unielewe nini namaanisha ndugu yako, unakaa unaona nitesa tu hapa bwana. Ah.
Muona hayo machozi yako unaotoa? Kwangu mimi ni kama urembo. Na iko kilio, yani ni kama unaniektia tu. Oya man, mimi nina roho mbaya kuliko roho mbaya yenyewe. Sasa leo nakuua. Tena nakuchinja. Yaani hiyo kinaga ubaga. Afu uende ukawaelekeze malaika namna gani kifo cha kuchinjwa kinauma.
Inanipa maumivu ya binadamu na maana wamejawa na tamaa.
Unafanya nini?
Mjumbe, lakini kambaka sisteli ujue.
Kaa kimya, usiongee chochote.
Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha raha.
Kipepeo yange yange ni pekucha nyeupe, kanga na madoa madoa. Wewe, I told you he will kill you. Oh. Huh. Open the loop.
Hivyo ndivyo shetani hufanya kazi zake. Pale mnapokuwa na umoja, basi yeye huingiza fitina katikati yenu ili tu muweze kugombana na mwisho wa siku kufukuzana. Kwa kuwa hamtokuwa pamoja, basi yeye huwazunguka na kuwafanya mgombane wenyewe kwa wenyewe.
Lakini mimi sitamani kabisa tufikie huko.
Basi kama hutaki mfikie huko, ya kupaswa kutumia hekima. Ondoa chuki moyoni mwako, maana wale ni ndugu zako, na pia hasira isitawale moyo wako. And by the way, fimbo ya umoja na nguvu ambayo mlikuwa mmeichonga tokea mwanzo imekatika. But the good thing is, hivyo vipande viwili havijaachana. Tumia hekima kuviunganisha.
Nashukuru sana kwa maneno yako mazuri Tenga. Unazidi kunipa moyo juu ya kupambania hili jambo langu. Na kuahidi kitu kimoja, mume wangu, nitapambana juu chini ili tuweze kuwa pamoja tena. Tenga.
Unajua kiukweli mjumbe, mimi mpaka sasa hivi umenitia katika matatizo makubwa sana.
Matatizo ni sehemu mojawapo ya maisha ya mwanadamu. Unaogopa?
Mimi naachaje kuogopa wakati umeona kabisa pale nimenusurika kuuawa na wewe mwenyewe umeshuhudia kwa macho yako.
Mimi nakuja kwa ajili yako pale. Kwa hiyo unatakiwa unishukuru, kwa sababu bila hivyo ina maana tungekuwa tunazungumza mengine. Sasa tunasema tu Pandu bye bye yo. Niagieni niagieni, ninapokwenda wasalimieni.
Yaani kiukweli mjumbe, mimi mambo kiupande wangu yote ameniharibikia. Yaani sidhani hata kama yule Tonsa kwa muondoko ule kama ataendelea kuniamini mimi. Na naamini yule dada yake Jenifa hatakuja kunielewa katika maisha yake yote milele.
Pandu, hutakiwi kuwa na wasiwasi na mtu yoyote. Ukiniamini mimi tu peke yangu inatosha, na sio mtu mwingine, kwa sababu mimi ndio nina uwezo wa kukulinda wewe na hao wengine wanaozunguka. I am chairman. Mjumbe. Mjumbe kwa Kiingereza anaitwaje? Hujasoma. Kijumbe. Nitakiwa niwe na hela kuliko watu wote. Ukilisimamisha neno la kijumbe, Lakini ukileta kwenye Kiswahili ni mjumbe. So you want to trust me only, not another people.
Sawa mjumbe, wewe unasema utanilinda mimi. Unajua mjumbe, mimi kuna vitu unanichanganya akilini mwangu nakaa najifikiria. Mjumbe, una lengo gani na mimi wewe?
Unajua haya maisha wakati mwingine yanaweza kuwa na majibu, lakini wakati mwingine akakuletea maswali.
Oa wewe. Tulia hivyo hivyo. Usitikisike, ikiwezekana ganda. Omboi. Wakati dadangu anabakwa, wewe ulikuwepo wapi?
Ah, nani mimi sikuwepo.
Hukuwepo?
Ah.
Nyanyuka.
Umeniambia ni utakachokifanya ni gande hivi hivi.
Oa wewe. Siongeagi mara mbili. Unanyanyuka unyanyuki?
Nimenyanyuka. Nakusikiliza.
Yaani dadangu mimi, sawa, anabakwa ndani kwako na rafiki yako, alafu unaniambia ukuwepo. Hivi wewe upo serious kweli?
Nipo serious kweli bro, mimi sikuwepo.
Nakuuliza tena, upo serious?
Nipo serious bro.
Yaani unajibu kishujaa kabisa. Nani bla zako? Wewe unanijua mimi?
Ah, nani? Shemeji eh.
Shemeji yako mimi au si? Usiniite shemeji yako, sikujui unijui.
Sawa baba nakusikiliza.
Mimi baba yako.
Ah.
Sikiliza madevu. Unajua mimi ni mtu rafiki sana kwako. Ila sasa hivi ndo nataka niwe katili.
Najua. Ah, usiwe hivyo. Mimi mwenyewe mtu mpole tu. Sina shida.
Usiniambie. Nyanyuka! Nyanyuka! Nisikilize mwanangu. Wewe ni mzuri sana yani.
Asikatai.
Si unanielewa?
Eh.
Sasa kuanzia leo sitaki nikuone una mahusiano na dada yangu.
Sawa.
Ikitokea nimekukuta na sisteli umesimama mazingira yoyote, wewe na mimi, kichwa chako ni mali yangu. Naenda kufanya supu kiwiliwili na kunywa, yani damu baridi.
Sawa. Sawa.
Tunaelewana? Ole ole
Eh? Guna Sosha alikuwa kocha Mani huyo, ila ameshatimuliwa.
tula.
Ah, nimekusikiliza baba.
Ukitaka kujua hivyo, angalia rafiki yako kipenzi wa dhati, mnalala na kuamka na kutafuta mitikasi yenu kwa pamoja, leo amekugeuka kwa kitu kidogo kidogo, small things, he betrayed you.
Unajua mimi siwezi kumlaumu Beda. Hata ningekuwa mimi ningetenda kama vile alivyotenda kwangu.
Haya, tuyaache hayo, turudi kwenye pointi ya muhimu. Hujasikia lolote kuhusiana na Sofia?
Hapana, ila kama nitasikia kitu chochote, mimi naamini haki ya Mungu, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza nitakufikishia hizo taarifa.
Pandu, changamka. Wewe unatakiwa kuchangamka, wewe ni kijana wa kiume, haina haja kuhesabu. Umeona kibunda hicho? Kibunda unatakiwa uende ukasafishe roho yako, ukae sehemu, utulie, upige kinywaji, uoge safi. Kama kuna sehemu ya pozo lolote unatakiwa kujipoza, unapoza leo. Lakini think twice about Sofia. Achana na masuala ya Tonsa. Ukisikia chochote just tell me. Kumbuka nina hela yako na sijakupa hata kidogo, kwa sababu wewe ndio mtu pekee yake anayekuamini, sio mwingine. Yaani nikueleze kitu kimoja, wewe na Tonsa nakuamini sana wewe kushinda Tonsa, nakwambia. Na kuna sehemu nimekuandalia kiwanja, una nyumba hadi leo. Kuna sehemu nimekuandalia kiwanja, utapata hela yako, utakwenda kuanza pale msingi na mafundi watakuwa juu yangu. Pesa yako nakupa vile vile, ujenge hapo, uishi hapo. Understand eh? Endelea kutunza siri yetu.
Unaweza ukaifanya kwa siri, siri ni ya watu wawili, watatu sio siri, sio siri, oh siri.
Hatimaye nimekuona tena mrembo.
Imekuwa kama bahati tumekuja kukutana hata kabla jua halijazama.
Ya, bila shaka nahisi mambo yatakuwa mazuri upande wangu. From first time nakuona kule, kwa namna fulani akili yangu ilichanganya hivi.
Kwa hiyo unaweza ukadhani kwamba mimi nikawa sababu ya wewe kuchanganyikiwa akili?
Yeah, of course. Ni wewe umechanganya akili, hamna mwingine zaidi yako.
Sidhani. Siamini.
Amini usiamini, ila utulivu wa kweli wa mtoto wa kiume unapatikana kwa mwanamke.
Kumbe ndo ilivyo eh?
Yeah, hiyo ni asili, na ndio maana Adamu alipopewa kila kitu na Mwenyezi Mungu, kwa namna fulani hivi alibakia kuwa mpweke mpaka pale alipopewa Hawa.
Na ndo sababu ya kuwepo wanawake mpaka leo. Ulisema kwamba tukionana utazungumza zaidi. Kwa hiyo niko tayari kukusikiliza.
Kimweli huyu nani? Kama huwezi kujibu mfunue basi nimuone.